Mbili. Moja, na kuwa mwalimu. Pili, ule muda wa mwisho, nusu ya muda mwalimu, nusu ya muda mwinjilisti. Sasa kabla sijabadilika kuwa mwinjilisti, nataka kwanza unielewe. Sawa sawa sawa, sio sawa? Kuna mtu asemi sawa, sijui nitumie zile za kiinjilisti, asiyesema sawa ni mchawi. Maana ukisema hivyo wote watasema sawa. Asiyesimama ni mchawi, atasimama wote. Hakuna anayetaka uchawi. Wachawi punga mkono, hawapo kwenye mkutano wetu. Sasa haya yaliyomo yapo tisa, mambo tisa, tunayagawa matatu matatu matatu. Usikie leo, yani kwa mtu ambao umeokoka leo, utaenda nyumbani unasema Yesu, yani ni kama umeokota bilioni 1. Mwokozi, asante. Tena unaweza ukashangaa unasema roho yangu naiweka. Usiiweke bado, bado. Yani unaweza ukanogewa pako katamani kukabidhi roho. Yaliyomo ni mambo matatu. Wewe ambaye hujaokoka, nisikilize vizuri. Leo ni siku yako. Tunaanza matatu yanaitwa nifanyeje niokoke. Umeandika? Moja, kusikia Injili. Pili, kuiamini. Tatu, kutubu dhambi na kuziacha. Tayari? Hayo ni matatu ambayo mtu anafanya ili aokoke. Baadhi yetu tumeshayafanya, wengine bado, wengine wamefanya mawili, mwingine amesikia Injili na ameiamini, kila siku anaingia kwenye nyumba ya ibada, lakini amepoteza kitu tunaita kitaaluma metanoia. Metanoia linaandikwa hivyo hivyo, linaandikwa hivyo hivyo, metanoia, meto, me, M E T O, no, meto, meto, T O, noia, metanoia. Metanoia imekosekana kwa wengi, ile toba ya kweli inayokufanya uhame kuingia kwenye matatu mengine. Maana unapoingia kwenye toba ya kweli, Bwana anachokifanya na yeye anafanya mambo matatu. Na yeye anafanya la kwanza, anakusamehe dhambi na anaondoa ile hatia ya dhambi uliyojikuta umeifanya, hata kama uliua, hata kama umeiba. Nimesikia leo kuna mwizi ameiba, hata kama ameiba, mtu kama huyo akitubu dhambi, wana kijiji wanaweza wakamhesabia hatia, lakini Mungu aliye hai yeye anaondoa ile hatia ndani yangu, ndani yako. Haijalishi umefanyaje, ukienda kwa Bwana kwa toba ya kweli, kwa kumaanisha kuiacha ile dhambi, Mungu anachokifanya, anafanya mambo matatu: anakusamehe na anakuondolea hatia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, anakuhesabia haki, unakuwa mtoto wake, unakuwa mwanae, unatembea kifua mbele bila kurogwa, bila Kuchezewa. Ndiyo maana tuna raha. Waliookoka semeni amina, semeni amina, pokea neema, sema amen. Hivi waliokoka wako hapa kweli? Naomba kila aliyeokoka asimame juu nimuone. Hebu sema amina mpaka shetani ashangae. Sema amina wewe. Haijalishi mapito unayopitia, mushangilie Mungu aliye hai. Shangilia Mungu aliye hai. Shangilia Mungu aliye hai. Shangilia Mungu aliye hai. Shangilia Mungu aliye hai. Sema amina uliyeokoka. Wewe umefanywa kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Hauchezewi. Ndio maana haturogwi. Ndio maana haturogwi. Ndio maana haturogwi. Ndio maana haturogwi. Nina raha mimi leo. Nina raha mimi leo. Hayo ni yaliyomo kwenye wokovu. Ni yaliyomo kwenye wokovu. Waliokoka warogwe. Waliokoka warogwe. Waliokoka warogwe. Acha kuwa na wasiwasi. Acha kuwa na wasiwasi. Waliokoka warogwe. Haturogwi. Hebu sema sirogwi. Sema watarogana wao, lakini sio mimi. Lijayanti la mbinguni liseme amina kubwa, likimshangilia Mungu aliye hai. Haleluya! Bwana hatusamehi tu dhambi akatuacha, anatusamehe na baada ya hapo anatufanya wanae, anatufanya watoto wake, anatufanya wateule wake. Tunakuwa wateule, tunakuwa wateule, wateule. Sema amina, wateule, sema amina. Wewe ambaye hujaokoka, umekaliwa na wachawi, kimbia kwenye wokovu, njoo uokoke leo, utalindwa, utalindwa, utalindwa. Ninyi ni mashahidi. Hivi huwa tunahirizi, huwa tunahirizi sisi, tunahirizi, tunaendaga kwa waganga, hatuna muda huo, tumelindwa. Ngoja nikupe siri, ngoja nikupe siri, sikiliza siri, sikiliza siri. Zaburi 37 mstari wa 4, Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamcha Bwana. Wamekuzunguka, malaika wa Bwana wamekuzingira, wamekuzunguka, wamekuzunguka, wamekuzingira, wamekuzingira. Sema amina, sema amina, sema amina. Wewe tumezingirwa, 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 hatuogopi. Wangapi wanaogopa wachawi hapa? Wachawi ni cha mtoto. Haleluya! Hebu shangilia Mungu aliyekulinda wewe. Hale, ngoja nikupe ushuhuda ili uone ni maajabu Yesu aliyotutendea. Siku moja niliwahi kupata ajali ya gari. Tulikuwa tunatoka Musoma. Watu wa Musoma ni mashahidi, wanasikia TV. Tulikuwa watu 18. Gari ile haisi inakimbia, inakimbia, zinafukuzana. Ghafla ikapata pancha gari iliyonibeba. Maajabu! Toka siku hiyo nilimwambia Yesu, nimekuona ana kwa ana. Kama nilivyomuona akiniponya, ndivyo nilivyomuona siku hiyo. Walikufa kati ya watu 18 tuliokuwa kwenye haisi, tukabakia wawili ambao hatukuguswa, lakini wengine wamekufa, wengine miguu imevunjika. Toka siku hiyo nikamuita Yesu, nikamwambia Yesu, Nimetambua ulivyonizingira wakati napanda haishi. Niliwahubiria wale watu, nikawaambia hata maombi. Yule konda akanikataza, akasema, Nyerere acha, hatuhitaji warokole humu. Nikanyamaza kimya. Kumbe bora angekubali, nikamwombea, angetoka salama. Lakini maajabu, yeye kwa sababu gari ilikuwa imejaa, ametoa kichwa nje, ndiye alikuwa wa kwanza kuchinjwa. Adui amechinja wengi, lakini si walokole, sio waliokoka, sio waliokoka. Amechinja wengi, lakini sio waliokoka. Raha ya kuokoka ni yaliyo